Leo nataka kukwambia wewe mama, wewe baba, lazima uwe mwangalifu sana kwenye hatua ya mtoto wako kuingia kwenye hatua ya kubalehe, inamaanisha mtoto wa kike au wa kiume, kwa sababu hapa ndio watoto wengi wanakuwa wanaharibika, kwa sababu kuna tabia umri unapokuwa umefika kuanzia mwanamke kuvunja ungo au mwanaume kubalehe, hapa unatakiwa ujue mtoto wako yupo kwenye jinsia gani, kwa sababu anaweza akawa ni mwanaume lakini akawa na changamoto ya madini ndani ya mwili wake, na changamoto hii imepelekea mpaka wanaume kufikia wengine kuwa mashoga. Unavyoona mtoto wako tu amebalehe, lazima uhakikishe mtoto wako yupo katika standard gani, kwa sababu moja ya vitu ambavyo anaweza akavipata homoni zikiwa hazijabalance vizuri, kwa sababu kumbuka, mwanamke na mwanaume wana homoni ambazo zinafanana. Sasa kwa mwanaume ili uwe vizuri, lazima homoni ya kiume iwe imetawala kwenye mwili wako. Sasa kuna mtu ambaye anatawaliwa na homoni ya kike.